Hey guys, I hope mko poa, pia mimi niko fiti. So guys, hii experience ilikuwa 2022. So nilikuwa naenda Utawala. And by then mtoto wangu alikuwa 4 years. Nimeona ni share story because of what has been happening. So many children are missing, watoto wanakuwa kidnapped. They are turning out to be dead na body parts missing. So hii experience ilikuwa 2022. Mchana tu kabisa nilikuwa naenda Utawala from Doni. So mi nimepanda gari kutoka Doni na nafaa kushukia hapa Taj Mall. So kwa wale wenye wanaelewa hiyo barabara vizuri, kutoka Doni mpaka hapa Taj Mall kuna roundabout yenye unaingililia ndio uende Cabanas. Na hapo ndo nilishuka gari, shuka gari mchana tu kwa na mtoto wangu. So tumeshuka gari, unaona hii fence iko hapa JKIA, yani kuna airport, kuna fence hapa kwa ukuta kabisa, ndio gari itaniingie iende Cabanas. Hapo ndo tulishukia. So mi nimeshuka na mtoto, alafu so tunafaa kurudi nyuma ndio nichukue gari ya kwenda Utawala. Unaona, cause wametupitisha already. So nimeshuka kwa mat, alafu gari ikatoka kwa barabara, personal car ikaingia kando mahali tuko. It was a lady by the way. Akateremsha kioo, mimi nikafikiria maybe anauliza direction. Ushaona? So venye aliteremsha kioo, ai, nakumbuka vizuri sana, hata hakunisalimia. Unaona? Cause hapa hakuna mtu hata kabisa, hakuna msee hapo. Hiyo ni hiyo kona kabisa, watu wenye wanaelewa hiyo roundabout yenye unaingilia Cabanas. Ndio uende Cabanas kutoka Taj Mall. Hiyo ugeuke uende either urudi Doni ama uende Taj Mall. Hata hakunisalimia. I don't remember hata hakunisalimia cause hanijui. Aliteremsha tu kioo akaniambia, "Si muingie niwapeleke mahali mlikuwa mnaenda, mnisaidie na huyu mtoto mwenye analia hapo nyuma." Ukweli kabisa, at the back of the seat kulikuwa na mtoto analia. Sasa sijui kama ni doli, sikuelewa. Alikuwa analia kweli, mtoto analia hapo nyuma yako huku, si ndiye anaendesha kwa peke yake. So I'm like, ninakumbuka nilimjibu vibaya sana, nimwambia nye, hata kama ndio unaniona fala, umeona nimeshuka gari literally, which means mimi siendi Cabanas na nimetoka Doni. So hizi gari kama zinapika hii U-turn, kwa gari zinaenda hiyo, either unaenda Cabanas ama unarudi Doni. That's the only way. Na mimi nimetoka Doni. Na kama nimeshuka inamaanisha mimi siendi Cabanas. Unaona? So this lady alijam. Alijam ile design ali speed off. I was like, kwa nini? Huyu ni nani? Na kwani hata mtu hata akitaka kufanywa kitu si anauliza? Akili yangu ikushoot. Mimi nilienda nikachukua gari nikaenda Utawala. Kwa tulikuwa na sherehe. Tulikuwa na sherehe ya graduation huko. So jioni nikarudi nikaambia my husband, by the way, this and this happened pale Taj Mall, mimi tukiwa na Mika. Akaniambia, "Ah, na unajua hivyo hukuwa target." I'm like, what do you mean sikuwa target? Huyo mtoto wako ndo alikuwa target. Na unge make a small mistake tu. Umake tu mistake tu kidogo kidogo tu kabisa. Leo ningekuwa siku yako ya mwisho. I'm like, what do you mean? Kama mtoto ndiye alikuwa target, ulikuwa kwa mjinga ama kungekuwa amekuwekea na kitu ama angefanya issue hapo, ungeingia kwa ile gari, wewe uende utupe mahali utatupwa, hata kama ni Ngong Forest, na mtoto wako aende. I'm like, oh my God. Yaani moja akili ikushoot saa zile. Like the fact that mtoto wangu ndo alikuwa target. Cause just tell me why mtoto ameona huyu mama ameona nimeshuka gari kabisa kabisa, nimeshuka gari. Which means siendi mahali hiyo gari ilikuwa inaenda, siendi Cabanas. Na Doni ndo nimetoka. Na hapo kuna two way, either narudi Doni ama unaenda Cabanas. Kwa sababu huku juu ni flyover ya kwenda Utawala. So ndio nikasema Oh my God, na kulikuwa na mtoto analia kwa ile gari, probably alikuwa amemkidnap pia. Yaani ananiambia tu casually, usiingie kwa hiyo gari, ingie nikupeleke mahali ulikuwa unaenda, alafu nisaidie na huyo mtu mwenye analia hapo nyuma. Hivyo ndio, hiyo ndio statement ilikuwa. Na mtu alikuwa analia kweli. Nakumbuka nilikuwa napika na kwambia ile baridi niliingiza nikasema, hey, yaani hivi kweli ndio ningepoteza mtoto wangu leo? Na probably maybe wangeenda tu waniue, hiyo ndio kitu. Cause ni mchana, hata number plate ningeishika tu. So na to my shocking revelation, yani alipiga hesabu, mama alipiga hesabu zake. Hapa hakukuwa na wasee. Hiyo ni hiyo kona kabisa, hakuna mtu. Gari zilikuwa zinapita zikienda tu, hakuwa na jamu hata. So yeye alipiga tu move zake, which only means what? Kidnapper si lazima kujue. Unasikia msa anasema huyu mtu alikidnapiwa na mtu mwenye anajua, akaenda sijui akapeleka. Hapana, they just need wewe umake a simple mistake tu, mistake tu ya kuangalia kando, mtoto ashaenda. Unaona, just a simple mistake. So yeye alichukua hiyo advantage akasema, hapa ni kwa kona, hii ni fence, pale hakuna mtu, hii ni roundabout, gari hazisimami, basi nimekona huyu mama. Unaona? I was literally cornered by that. Hata hakuna CCTV, sidhani kama zilikuwa. I was just kama ni ningepotea without a trace na mtoto wangu. Hii kitu nimeishia kwa sababu nimeona video fulani mama akiambia watu Utawala, wamama Utawala wako very careful. There is a sijui gari inatarget watoto. Inaenda ina back ina nini? Ina park mahali na hata alidescribe huyo msee. Alidescribe huyo msee anavaa hoodie sijui nini. Na huko Utawala I have my aunts, my uncle wanaishi huko na wako na watoto. Wacha tu tukae tu careful kabisa. Na hiyo experience ilifanya nikakuwa mbaya. Nikakuwa mbaya tuna, yani mtoto wangu namtuma dukani. Lakini after 2 minutes I'm like, hapana, amekawia, namfuata. Namfuata literally kwa duka. Mpaka mtoto anasema, mama, si umenituma tu sahi jamani. Cause niliingiza uoga. After hiyo experience by the way, niliingizanga uoga kabisa. Mimi mtoto wangu angetolewa shule peke yake, na mtu hata na dawa. Afadhali ni mali nilikuwa nitoke tu, ni ngumu. Unaona? Mtoto wangu singemwallow acheze kwa plot na amani. Kila time Mika. Watu wanasema mama Mika, siache mtu acheze na amani. Hawaelewi. Hawaelewi. Ile uoga niliingizwa na mzee akiniambia huku kwa target, mtoto ndiye alikuwa target. Na by the way, watoto wezi wako just everywhere. They are just after the babies and then na ni rituals I guess hizi vitu. Because umeona tu lately mtoto anapatikana ametolewa sijui macho, sijui mkono umeenda. So I guess hata mostly ni rituals tu wana target watoto. Na after that kuna time nilienda Nyayo. Nyayo Estate, unajua ni security iko high sana. Watoto Nyayo hata huwezi ingia bila ID. Unaelewa Nyayo Estate, my friend. Na kuna time tulikuwa na kesi tulikuwa tumeenda kuripoti kesi hiyo side za Nyayo. Ile list yenye niliona kwa hiyo police station ya missing babies from Nyayo Estate, the most yani Nyayo iko na security ingine tight mpaka unafikiria mtoto akicheza pale nje hawezi ibiwa. Lakini nikaangalia nasema watoto wamemiss kutoka Nyayo, I'm like huku ndio estate, wase watoto wana miss aje? Kumbe saa zile anacheza, wewe unafikiria anacheza, mtoto ashaenda kitambo. Mtoto ashaenda kitambo. All in all, tuko huku tunatafutia watoto, tuko mbali au uko mbali na watoto wako, just make sure. Yani sasa mtoto anafaa pele, sijui analindwa, anafaa alindwe, umpeleke shuleni arudi. Yani hakuna kutuma mtoto kwa sababu sasa hii mali imefika, our baby, our watoto, yani watoto wetu hawako safe kabisa. They are not safe kabisa. Be very careful. Inauma sana, kuna wase wametarget tu watoto kabisa, and it's just so bad by the way. Stay safe anyway. Stay safe kabisa guys, and muombe Mungu pia. Ombeni Mungu sana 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 sana.